Sanza, msemaji wa Singida Black Stars. Karibu visiwani Zanzibar, au wewe ndo unatukaribisha?
Mimi nawakaribisha, mimi na siku ya 4 leo hapa.
Muda mrefu.
Na siku ya 4 na nimeshazoea hali ya hewa, tunaona nang'ara vizuri kwenye kamera za Ayoma, kamera za Mpenja. Na nani huyu?
Kitenge.
Kitenge.
Latifa nyuma ya
Wengine wako wapi? Naona wamekuja kuniweka chocho hapa, wengine siwaoni.
wameshaondoka.
Sawa, niambie.
Unamzingatia lakini kamera woman.
Kamera woman Latifa, Latifa Anafi. Mashallah bi mdogo. Hi.
Mbona kwa nini mmewahi sana visiwani Zanzibar? Finali dhidi ya Young Africans mnaonekana kuwa serious zaidi Masanza.
Yeah, tumewahi kwa sababu okay, kuna sababu za kuwahi za kiufundi, lakini kwenye mashindano hayo kuhusu serious, tuko serious tangu mechi ya kwanza na ndio maana tumefanikiwa kufika mpaka finali. Na katika timu ambazo zimepitia viunzi vigumu kwenye mashindano haya, Singida tumepitia vigumu kuliko hata Yanga ambao tumekutana nao finali. Kwa hiyo tulikuwa tuko serious na mashindano haya na yametufikisha hapa alhamdulillah. Lakini sababu za kiufundi, mnaona hali ya hewa ya Zanzibar ni joto. Najua wenyewe watu wa Dar es Salaam kwa huku kaa kidogo kuna ahueni. Lakini sisi ambao tunatoka Singida kuna baridi sana sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wachezaji waje mapema, waanze kuzoea hali ya hewa, wawe comfortable, mazingira na vitu kama hivyo. Lakini pia ni mbali kutoka Singida mpaka Zanzibar, tumekula ruti ndefu. Tumeanzia nyumbani Singida, tumeenda Dodoma, Dodoma tumepanda SGR, tumekuja Dar es Salaam, Dar es Salaam tumesubiri boti, tumepanda, tumekuja mpaka Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuje mapema, wachezaji pia wapate muda wa kupumzika na kuanza program za maandalizi ya mechi.
Maandalizi yakoje kwenu nyie? Mnakwenda kucheza na bingwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini bingwa mtetezi mara mbili mfululizo wa kombe hili Young Africans.
Tunafahamu ugumu wa mechi, kitu ambacho lazima tukiseme wazi, na ukubwa wake pia. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kubwa. Nimeona hata mwalimu akisisitiza kwa wachezaji kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa michuano, lakini pia ametoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu juzi tu. Kwa hiyo bado ana mentality nzuri, yuko katika saikolojia nzuri. So lazima tukacheze kwa tahadhari kubwa. Na bahati nzuri zimekutana timu ambazo zote zina shauku. Msimu huu kila ukiangalia Singida tuna shauku pia ya kufanya vizuri, tumefanya vizuri so far. Tumebakiza kipengele hiki cha mwisho. Kwa lazima itakuwa ni mechi nzuri licha ya upinzani ambao tutakutana nao. Tunajua Yanga wanatamani pia kuchukua na hili. Tumesikia wakizungumza zungumza huko na hili wanalitaka pia. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, lakini tunaenda tukiwaheshimu tukijua ni mechi kweli.
Haiwapi hofu na kwamba mchukue tahadhari zaidi, kwa sababu aliyemfunga akachukua kombe la ligi ni mtani wake Simba Sports, na ndio mchezo ambao aliamua ubingwa kwa upande wa Young Africans. Nyie kama Singida hampati hofu pengine?
Sasa Simba yenyewe sisi tumempiga au umesahau?
Ala, mlimuonesha kwenye nusu finali.
Yaani Simba msimu huu amekuwa mai wetu wote.
Wewe na nani?
Sisi na usiingilie interview yangu bwana, nenda bwana.
Wewe na nani?
Sisi na Yanga tumekula asusa. Sasa tukasema hivyo. Kwa hiyo ukinitajia eti kwamba kwa sababu amemfunga Simba unitishe. Mimi mwenyewe Simba nimemla, tena nimemla nyingi kweli kweli kuliko hata Yanga. Kwa hiyo sisi hatutishiki na hilo, lakini tunajua ubora unaenda kuamua mechi hii. Yanga yes, wana quality nzuri, wameshapata taji msimu huu hilo la NBC, lakini na sisi tuna top players ambao tumewasajili. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kukutana quality na quality tena kwa mara nyingine. So mechi iko wazi mpaka sasa hivi.
Mmemwona Pacome alivyowaka dhidi ya mnyama, najiandaaje pengine nani wa kumkaba Pacome mpaka hivi sasa Singida?
Sasa Singida sisi uzuri tuna rotation tunafanya kila mechi. Kwa hiyo itaangaliwa game plan, nani anaenda kushughulika na nani, hiyo ni kazi ya mwalimu. Lakini wakabaji tunao wa kutosha. Lakini unaposema Pacome amewaka, usisahau kumtaja Jonathan Sowah. Mchezaji pekee mwenye wastani wa kufunga kila mechi.
Kila mechi.
Kwa mtu akitutambia Pacome na sisi tunawatambia Sowah.
So
Yeah, so ndio maana nikasema ni mechi ambayo inaenda kubalance kwa sababu timu zote zina quality ambayo ya haipishani, na tutaenda kuoneshana katika uwanja huu wa Amani kesho.
kwamba hakuna mtu ambaye atamweka under control Pacome, au yupo ambaye atamfanya awe chini ya ulinzi madhubuti.
Mechi zai, mechi itakuwa ni mechi nzuri sana. Yaani katika mechi ambazo msimu huu mechi bora, tena haya maneno ya highlight. Katika mechi itakayokuwa mechi bora ya msimu huu ni mechi ya kesho. Sawa sawa. Mechi bora ambao watu walifikiri itakuwa ina mvuto na itasisimua, watu walikuwa wanaitazamia sana dabi. Lakini nadhani mmeona dabi sasa hivi kama imepoteza mvuto kwa sababu Ni upande mmoja zaidi. Yaani ni mechi ambayo unaona kabisa imeshaenda dabi tano mfululizo, alafu matokeo yanakuwa ya upande mmoja. Kwa hiyo hata ile nadhani msisimko wake kidogo kwa msimu huu sivyo kama watu walivyotarajia. Kwa mechi pekee yenye mvuto iliyobaki ni hii fainali ya kesho ya Yanga na Singida.
Masanza amezungumzia rotation kwamba pengine kesho tutashuhudia rotation kwa Singida kwenye mchezo huu wa fainali. Tumeshuhudia nusu fainali mmeweka full mkoko, hata bada ndani, Shakei ndani.
Kitu ambacho watu hawafuatilii, na hii ni changamoto kwa wachambuzi, wa mashabiki na wadau wengine. Watu wanaangaliaga mechi kubwa tu hizi mbili, labda Simba, Yanga, Singida ikicheza na Simba au ikicheza na Yanga. Singida msimu huu tangu tumeanza kila mechi tunafanya rotation. Na imekuwa ikitulipa. Rotation pekee ambayo haikutulipa ni ile mechi tuliocheza mzunguko wa pili na Yanga ya ligi pale KMC.
KMC.
Ile ndo kidogo haikutulipa. Ndio maana ikaleta kelele. Lakini sisi kila mechi tunafanya rotation. Hata mechi ya Simba zile mbili tulivyocheza Dar es Salaam na tulivyokuja kucheza Babati tofauti. Tulifanya mabadiliko makubwa ya wachezaji, karibia wachezaji watano walibadilika, na imekuwa ni kawaida yetu na imekuwa ikitulipa. Tumeshinda mechi nyingi sana kwa rotation. Kwa hiyo mwalimu akiamua kufanya rotation kesho, uzuri sana wachezaji wa kutosha. Yaani sio wachezaji wetu anayeanza na alikuwa nje. Yaani alikuwa nje anaweza akawa mkali zaidi kuliko aliyeanza. Tuna hiyo quality. Kwa hiyo tunajiamini kwenye rotation, tunaamini kwa mipango tuliokuwa nayo na maandalizi ambayo tumeyafanya. Achana naye, achana naye. Wewe bwana wewe. Umeona? Kwa hiyo tunajiamini, tunaamini tunaweza tukafanya rotation na tukapata matokeo, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo na tukipata matokeo.
Ni kweli fainali imepoteza ladha kwa sababu ni Young Africans na Singida. Maneno ya baadhi ya wadau wa soka na mitandao kwamba fainali imepoteza ladha kwa sababu ni Young Africans na Singida, hakuna ushindani.
Yaani hakuna ushindani kivipi?
Yaani watu wanasema nyinyi ni ndugu yenu.
Hata Yanga ukienda kuwauliza, hakuna mechi ngumu kwa Yanga kama wakicheza na Singida. Haipo. Yaani hata msimu huu ukiangalia mechi ya kwanza tuliocheza na Yanga hapa Zanzibar, nyie mlikuwepo. Ilikuwa ni top top quality match. Mpaka leo imebaki kwenye kumbukumbu kwamba ligi kuu msimu huu mechi ilikuwa tough ni mechi ya Singida na Yanga. Mechi nyingine tough ya msimu huu ya kumalizia msimu ni mechi ya Singida na Yanga. Kwa hayo yanayosema kwamba haitakuwa mechi na nini na nini, kwa sababu yani hizo ni propaganda na tunajua wanaofanya hivyo wana malengo gani. Lakini kimsingi mechi hii inaenda kuwa na mvuto kuliko mechi zote ambazo zimechezwa msimu huu.
Eti ni kweli treble kwa msimu.
Si ni mechi? Si finali? Kwani sisi hatutaki kupata kombe?
Nataka
Kwa hiyo itakuwa mechi, ndio maana nikasema ni mechi ambayo mpaka sasa imebalance, kwa sababu kila timu inachokitaka katika mashindano haya. Tunajua Yanga wanahitaji hili kombe na hata sisi pia tunalihitaji. Kwa hiyo tutaenda kushindana uwanjani. Itakuwa ni mechi nzuri ya kutazama na niwahamasishe mashabiki hasa ambao wamefika visiwani na wale waliokuwepo hapa wajitokeze kesho. Msema kweli ni hapa. Mimi nitaongea, nitajimaliza, Ali ataongea, ila msema kweli ni hapa.
90. Semaje? Eti ni kweli hii ndio mechi ya mwisho kwa Jonathan Sowah akiwa na uzi wa Singida Black Stars?
Hapana, hapana. So bado yuko sana Singida.
Kweli?
So bado. Mimi ombi langu tu ni moja kwa waandaji wa mashindano, kama inawezekana, mechi ikiwa inaendelea, aidha waliweke kombe sehemu ambayo wachezaji watakuwa wanalionaona, au ikishindikana kutokana na utaratibu labda, basi zile screen.
Ili motisha
Na niwapongeze sana, nimeona hapa uwanja wa New Amani wameongeza screen. Basi kwenye zile screen wao wanalionyesha onyesha lile kombe, yani tupate ile midadi. Unajua ukiona unakiona unachokipambania midadi pia inaongezeka. Kama inawezekana, kama haitaharibu utaratibu ambao wameupanga, wao wanali preview kila saa tupate ile hamasa ili mechi iendelee kuwa nzuri zaidi.
Semaji, shukran sana. Tukutane baada ya dakika 90 hapo kesho.
Inshallah, inshallah. Asanteni sana.
Inshallah.
Mmependeza.